Hello community, habari ya wakati. Sasa tumeshaona Chengdiao amesema tunapozungumzia future ya crypto, yani crypto's future, lazima tutuzungumzie pia future ya dunia yetu na uizungumzie future yako wewe. Akisema future yetu au future crypto, lengo la crypto ni kugawa utajiri. Utajiri huu utagawaje? Lazima AI itumike, ambayo AI dunia itakapoenda, kwa sababu teknolojia inabadilika, inakuwa. Kwa kama teknolojia inakuwa, hatutahitaji watu, watu watahitaji wapumzike sasa. Kwa kitakachotumika ni akili bandia, AI, artificial intelligence, katika kufanya kazi. Kama tulivyoona sasa hivi kuna baadhi ya sekta duniani huko katika nchi zilizoendelea wanatumia AI katika masuala ya usafiri. Kuna taxi Uingereza zinaendeshwa na AI. Yaani wewe una request, unataka kwenda somewhere, taxi inakufuata ulipo, inakupeleka. Wewe hushiki msuka. Taxi haina dereva, wewe unakaa, inakupeleka. Mfano Tesla cars, magari ya Tesla ya Elon Musk yale yako na AI. Wewe unasema tunataka kwenda sehemu fulani, gari inajua location, inakupeleka. Inajua hapa ni zebra, hapa ni traffic light, inafahamu. Hapa ni roundabout, inafahamu. Hapa natakiwa ni turn right au ni turn left, inafahamu. Hapa natakiwa ni one way, hakuna ku turn kushoto au ku turn kulia, ni one, anafahamu sheria zote za barabarani. Hapa ni over 80 speed, anafahamu. Kuna barabara zetu nchi zilizoendelea hautakiwi kutembea chini ya speed 80, hapo ni kuanzia 80 kwenda mbele, yani kibati. Anafahamu kabisa hapa anatakiwa niwe chini ya 50, anafahamu. Wewe hauhusiki, wewe umekaa unasoma zako gazeti, unachati, unasikiliza voice note za pioneer mdogo, unafika. Kuna hoteli nyingine tumeona ziko China, wale customer wake ni robots. Unaenda unatoa order, unataka cup of coffee, unaletewa cup of coffee na roboti. Tumeona zipo roboti za viwandani, hata Dar es Salaam kiwanda gani sijui cha simenti nasikia kuna roboti wanafanya kazi kubeba mizigo. Hebu angalia binadamu ataubeba mfuko mmoja wa simenti, atahitaji kupumzika, atahitaji akohoe sana na atahitaji akunywe maziwa. Atafanya kazi miaka 2, yupo hoi bin taaba, ni dhofli hali, kiuno hakifanyi kazi, miguu inatetemeka. Ukimpa kikombe maji yanamwagika mwagika hivi kwa sababu misuli imesha, alikuwa anaikaza sana misuli katika ujana wake, sasa uzeeni misuli imeshalegea, hawezi tena kufanya kazi ngumu, right? Kwa sababu amefanya lakini angalia roboti haibebi tena mfuko mmoja wa simenti. Roboti mmoja anaweza akabeba mifuko mitano, mifuko mitatu, alafu non stop. Hawezi akasema sasa nimechoka, ngoja naomba maji ya kunywa. Hapana, atie hasara kampuni. Atafanya kazi non stop. Kazi ya binadamu ilikuwa uzalishaji wake ni mifuko miwili kubeba au mfuko mmoja. Kwa yule bosi itamlazimu katika gari zima la kupakiza tani ngapi za simenti, labda mifuko 50 ya simenti kwenye gari, itamlazimu aajiri watu 25. Lakini akiwa na roboti mmoja peke yake anabeba mifuko kwa muda mfupi. Kwa hata ule uzalishaji unaongezeka kwa sababu, yani hichi ndicho alichokizungumzia Miss Chengdiao kwamba uzalishaji utaongezeka kwa sababu Kazi itafanywa kwa ufanisi wa hali ya juu na kwa uwepesi wa muda. Binadamu watafanya kazi ndogo kwa muda mrefu na atataka mshahara mkubwa, lakini robot hawatohitaji mshahara mkubwa. Kwa hiyo akasema sasa, dunia sasa hivi iko hapa, lakini baadaye itahitajia haya zaidi hadi maofisini. Naam. Kwa hiyo akaona dunia itahitajia hayo sana. Kama dunia itahitajia hayo sana, sasa sisi na blockchain yetu tutakuwa kazi yetu ni nini? Kwa sababu AI ni masuala ya blockchain technology, alafu sisi Pi Network ni blockchain technology, AI ni Web3, alafu na sisi ni Web3. Sasa sisi kazi yetu itakuwa ni nini? Kuihudumia jamii. Tunasema Pi ni mkombozi wa dunia, mkombozi wa jamii, ni mradi wa community. Sasa community itahitaji tena blockchain nyingine basi kwa ajili ya kuiziendesha AI. Sasa sisi kazi yetu ya miaka 6 itakuwa tumefanya nao ni upuuzi. Kwao wakaonaje? Wakasema tunaondoka nayo. Wanaondoka nayo kivipi? Twende sasa. Akasema hivi Chengdiao Fan, for me the intersection of the two technologies, AI and blockchain, goes beyond the typical topics about decentralized computing or decentralized data. Akimaanisha kwamba kwa mimi, yani kwa mimi sasa anaanza kuidadavua kwamba ni vipi blockchain inaingia katika kuihudumia AI. Akaanza kudadavua kwa mimi sasa. Yes, ashapa wale kazi ya kufikiria kwamba hao ni maswali ya siku kufikiria tunaitatuaje dunia. Akasema kwa mimi mchanganyiko wa teknolojia hizi mbili, AI na blockchain, unazidi mada za kawaida kuhusu hesabu isiyo ya kati, decentralized, sawa, au decentralized data, au data isiyo ya kati, isiyogatulika. Hizi pia ni maswali muhimu yanayohitaji kutatuliwa, lakini kwa mimi, lakini kwa yeye sasa Chengdiao wanasema matumizi makuu ya blockchain ni mfumo wa kugawa na kugawa tena utajiri. Narudia, akasema but for me the ultimate utility of blockchain, sawa, anasema but for me the ultimate utility of blockchain in societal distribution and redistribution system, akisema kwamba matumizi makuu ya blockchain ni mfumo wa kugawa na kugawa tena utajiri wa jamii, kwamba matumizi makubwa ya blockchain ni kugawa tena kugawa utajiri katika jamii kiasi kisicho cha kawaida. Sawa, kiasi kisicho cha kawaida. Hiko kiasi cha utajiri utakaogaiwa na blockchain ni kiasi kisicho cha kawaida cha uzalishaji na thamani kinachoundwa na AI. Kitategemea njia inayoweza kupanuliwa, inayopatikana na inayoweza kuchunguzwa kupitia blockchain. Kwa upande mwingine, akasema, kwa upande mwingine sasa, kwa upande mwingine tuangalie mitindo ya sasa ya crypto. Tuangalie mitindo ya sasa hivi ya crypto inaendaje? Yaani crypto kwa sasa hivi mtindo wake unaendaje? Akasema tumeona DeFi, akataja sasa hapo DeFi. Tumeona DeFi, decentralized finance, inavyokuwa kwa kasi.
Tunaona decentralized finance jinsi inavyokuwa kwa kasi mpaka huku Tanzania sisi tumejua masuala ya decentralized finance, masuala ya smart contract, sawa eh? Masuala ya nini ya DeFi, decentralized finance yanavyokuwa kwa kasi. Tumeona ubunifu mwingi katika miundombinu na muundo wa DeFi, lakini anasema Chengdiao, lakini mekanizimu hizi kwa kawaida zilikuwa kwa watu wenye mtaji au taasisi tu. Watu wanachoka kuwa wa mwisho kuingia mchakato wa kunasa thamani ya dunia. Akasema, and people are tired of being left behind, of entering the value capture mechanism of the world in the last bench. Akasema, but the mechanism that is used to be exclusive to people with capital, people with money or institutions. Akasema, and people are tired. We are tired enough. Tumechoka vya kutosha jamani. Akiwa anamaanisha kwamba watu wamechoka kuwa wa mwisho, kuwa katika mabenchi ya nyuma, wakisubiria mifumo hii ya decentralized finance ikiwafikia katika hali za mwisho. Unafikiwa na platform ya DeFi ikiwa tayari imeshachukua miaka 5. Unafikiwa na platform ya DeFi imeshachukua miaka 3. Wewe Mtanzania ndo unapata habari kuna platform ya DeFi. Unaingia, unakula za uso, unapoteza au faida unapata ndogo kuliko na ule mtaji ulioweka. Kwa sababu gani? Umekuwa wa mwisho kupata elimu juu ya hiyo platform ya DeFi. Hapa anamaanisha kwa mfano hai, nitoe mfano, nitolee mfano LBL au FIC iliyokuja hapa katikati. LBL watu wengi wameifahamu ikiwa imebakia miezi miwili kuondoka kumaliza mkataba wake. Wale waliojiunga LBL since day one wamepata faida mno, wamepata faida kubwa sana. Ameweka 50,000 yake kila siku, sijui kila siku tatu, sijui kila wiki, anatoa anatoa anatoa. Kuna watu wamepata utajiri kwa kutumia LBL. Sure, I'm telling you. Lakini angalia wale walioingia vya mwisho mwisho, LBL ndio imekaribia mwaka kumalizika. Kama hawajakula za uso, wamefanyaje? Wamepata faida ndogo. Angalia kwenye FIC, wale waliojiunga na FIC mwanzo wamepata mamilioni ya pesa. Angalia wale walioinvitiwa mwisho, imekuwaje? Watu wamelia, wameondoka na pesa zao. Angalia Kalinda, sijui angalia nini, zimeondoka na pesa za watu. Hili Chengdiao ndilo analolizungumza mifumo ya DeFi. Unaambiwa toa $100, baada ya sijui miaka mingapi unapata kiasi ngapi. Mimi sina uwezo wa $100, sina uwezo wa $100. Je, ninafaidikaje na DeFi na decentralized finance? Sina $100. Naambiwa weka $100 upate mkataba wa miaka 2, upate mkataba wa miaka 3, upate mkataba wa miaka 5, upate mkataba wa miaka 7. Sina $100, maisha yangu mimi ni magumu sana. Je, hiyo DeFi inanifaidisha nini mimi mkulima, msukuma mikokoteni, mokota makopo? Nafaidika na nini? Chengdiao wanasema, lakini mekanizimu hizi kwa kawaida zilikuwa kwa watu wenye mtaji Haya sio maneno yangu, anasema but the mechanism that is used to be exclusive to people with capital. Mekanizmu hizi za DeFi ya sasa hivi, DeFi nyingi sasa hivi ni kwa ajili ya watu wenye mitaji, si ndivyo? Kama hauna dola 100 utapata mkataba wa DeFi wa Cryptex? Hauwezi kupata kabisa. Muuliza Bogasti, sina dola 100, nataka kununua mkataba wa miaka 2, nawezaje? Atakwambia ndugu yangu, tafuta pesa kwanza. Sasa hii itakuwa hii decentralized finance hiyo imekusaidia nini? Sasa Chengdiao pioneer mdogo nilisema hivi, pioneer mdogo nilisema hivi, pioneer mdogo nilisema hivi, kabla Chengdiao hajasimama jukwani nilisema watu watakaoanza kufaidi matunda ya DeFi, matunda decentralized finance ni pioneer kuliko watu wa Cryptex. Kuna watu hawakunielewa, lakini mwangalie Chengdiao amekuja kupita mule mule kwamba kumbe huku matunda ya huku kwanza si matunda ya haki, matunda ambayo yana ukanjanja ndani yake mpaka uwe na mitaji. Lakini angalia Pi, wewe kuipata sarafu ya Pi umewekeza pesa kiasi gani? Umewekeza muda, bando lako lile lile unaingia TikTok ndio ile ile unaopata mtaji wa kupata DeFi, decentralized finance. Kwa hiyo Chengdiao akasema mfumo wa blockchain sasa unapaswa kuweje? Unapaswa kuwa ni kwa jamii nzima waweze kuafford kufikia hiyo mifumo. Kuingia mchakato wa kunasa thamani ya dunia. Kwa thamani ya dunia inatakiwa ipatwe na kila mtu. Umeningeti? Umeningeti? Kwa hiyo hapa akaanza kuizungumzia sasa blockchain inafanyaje kazi. Kwa hiyo mtazamo wake ni kwamba hii AI itaenda kuzalisha thamani ambayo dunia haijawahi kuiona, na mfano akatolea mifano, ni mfano kama hizi DeFi za sasa hivi ambazo zinaingia kwa watu kwa kuchelewa, watu wanapigwa za uso. Ameshindwa tu kusema hivyo, watu wanapigwa za uso, lakini watu wanachelewa, yaani watu wanakuwa ni back bench, watakuwa wako nyuma ya dawati, alafu wale wa mbele ndo wanapata hadi karatasi na kufikia huko na kusaini, hela zimeisha. Naambia jamani, hela zimeisha, ngoja turudi tena benki, au zimebaki chache. Watu mbele wamegawa milioni moja moja, wewe huko nyuma umepewa 200,000. Sasa umefaidika nini? Au huna mtaji, kwa sababu hauna mtaji hauwezi ukapata faida za blockchain katika mifumo ya DeFi. Kwa hiyo akasema sasa, ili mimi nimelizungumza kwa sababu amezungumza ndani yake, lakini lengo kubwa mimi ni jinsi AI itakavyokuja kushika hatamu. Kivipi sasa AI itakuja kushika hatamu? Je, core team kupitia yeye akawaelezea watu wameandaa nini kuhusiana na masuala ya AI. Akasema katika hotuba yake huko mbele mbele, akasema hivi katika akazungumza changamoto za blockchain, changamoto za crypto, changamoto za DeFi, niachane nazo, lakini akasema sasa sisi tumekuja na suluhisho kuu mbili. Masuluhisho tuliokuja nayo ni mawili, lakini mimi nitajikita, akasema yeye, na mimi pia nitajikita katika suluhisho la pili. Akasema we also have actually embraced the AI revolution. Nisome yote tu kwa Kiswahili. Pia tumekumbatia mapinduzi ya AI. Sababu ni kwamba tunajua AI itabadilisha dunia, kwamba wao wameikumbatia AI. Kwa nini wameikumbatia AI? Wanajua AI ndiyo itaenda kuibadilisha dunia. Yaani hapa haizungumzii crypto, sio itaenda kubadilisha blockchain au itaenda kubadilisha Web3, itaenda kuibadilisha dunia. Akiwa anamaanisha wewe uwe ni mtu wa blockchain, sio mtu wa blockchain. Uwe ni mtu wa Web3, sio mtu wa Web3. Lakini fahamu dunia inaenda kubadilika Kuingia katika nini? Katika AI. Sawa? Kwamba itabadilishwa na AI. Na tunajua kuwa apps, yani hizi applications za sasa tunazotumia leo zitakuwa tofauti kabisa. Kwamba application tunazozitumia leo zitakuwa ni za tofauti. Application za leo tunazozitumia zitakuwa ni za tofauti kabisa. Kundi jipya la application litachukua nafasi ya zile za sasa kwa sababu ya AI. App hizi ni za kuundwa na AI au kuendeshwa na AI. Hapa akizungumzia application hizi tunazozidownload kwenye simu. Wewe kwenye simu yako una application ngapi? Umezidownload wapi? 99% application zako umezidownload Play Store au umezidownload Apple Store. Hizo Chengdiao wanasema zitaenda kutokuwa na nafasi, zinaenda kupitwa na nafasi. Kwa sababu gani? Muda wake umeisha. Application zitakazoenda kutumika na kushika nafasi ni application zilizoundwa na AI. Sasa hapa ndio utaanza kuelewa kwa nini nimeanza hii hotuba kabla sijaanza kuitafsiri dashboard. Hizi application zinaenda kupitwa na wakati tunazozitumia sasa hivi, isipokuwa zitakazotumika ni application zilizoundwa na AI. Sawa? Na sababu zitaendeshwa pia na AI. Kwa kuwa tunajua kutakuwa na kundi jipya la application za AI, kwa nini tusizindue moja kwa moja kwenye blockchain? Umeona hawa watu wanavyoenda mbele, wanavyotangulia muda, yani hawa wamefanya meditation wakautangulia muda. Yani ndio maana sisi tunasema jamani, open mainnet inachelewa, open mainnet inachelewa, kwa sababu sisi tunaangalia sasa hivi, jicho letu linaangalia kwenye pua, haliangalii mbele. Kwa hawa wenzetu wao wanaangalia mbele. Chengdiao anasema tunafahamu kutaanzishwa application nyingi zinazotumia AI. Sasa kama ndivyo, kwa nini sisi tusianzishe mapema application zetu, mfumo wetu wa application za AI katika blockchain yetu, ili mradi utakapozinduliwa hautohitaji tena maboresho, hautohitaji tena rejea. Yaani kila kitakachoanzishwa Pi tayari. Yaani kama vile Bitcoin, BTC ilikurupuka kuingia mainnet, labda maybe kwa kufuata matakwa ya wale users wake. Sawa bana, tuingieni mainnet, tumechimba sana, tumechimba sana, nao wakafungua mainnet. Hawakuizingatia dunia inaenda kudondokea wapi. Matokeo yake imekuja sarafu nyingine ambayo inaonekana ni mbadala wa Pi. Kwa Pi hawataki kuja kuwa na sarafu nyingine ambayo ni mbadala, yaani kuwa na blockchain ambayo itakuwa ni mbadala. Kwa nataka wamalize kila kitu. Ndio maana unaona muda unaenda, kumbe wao wanakuandalia wewe mustakabali wa future yako, kwamba kwa nini tusianze sasa hivi? Kwa maoni yangu yeye sasa, kwa maoni yangu kuna dirisha dogo la kihistoria ambapo sasa AI infrastructure imezidi kuwawekanisha watengenezaji kuunda application ambayo ni Apple Studio. Hali ya AI application layer bado ni hapo mwanzo. Hii itatupa fursa ya kuunda AI application moja kwa moja kwenye blockchain. Ikiwa tutapoteza fursa hii ya sasa hivi kuandaa application katika mfumo wa AI, hii fursa tukaipoteza sisi Pioneer na wao core team, sekta ya AI na dunia zitaendelea kuunda application zao kwenye blockchain zao, huko sisi wametuacha tunabung'aa macho. Sasa lazima tufanye jitihada pole ile ile kuwashawishi kuja Kwenye blockchain. Kwa hiyo kama ndio dunia itafanya hivyo, kama watu watahisi kuna umuhimu wa kutengeneza application, basi fursa, mlango, dirisha wauone ni blockchain ya Pi, kwamba waone kama dunia ndio inapoelekea hivyo, kuna kutengeneza application za AI. Je, ni blockchain gani inafanya hivyo? Ni Pi. Kwa hata wawekezaji au developers au sijui nani wataona mlango wa kupita ni upi? Ni wa Pi Network. Kwa hapa wanavutiwa kwanza wawekezaji, wanavutiwa developers, yani dunia inavutwa, yani hii Pi imekuwa kama ni smaku imekaa katikati. Kwa hiyo yote atakaye around pale amejikuta automatically amevutwa, amenaswa pale, anavutwa na naswa pale, anavutwa na naswa pale. Kwa hiyo Pi inataka ivute kila kitu, ivute miti, mimea, ivute watu, ivute mawe, ivute bahari, inataka ivute majengo, ivute ardhi nzima, ikusanywe, iwepo katika ecosystem moja. Sawa, lazima tufanye akisema si ndivyo? Ahe, kushawishi kuja kwenye blockchain, akisema kuunda mtandao mkubwa wa kijamii na rasilimali iliyoundwa kwa pamoja na jumuiya ya Pi. Hii ni rasilimali inayohitajika duniani kwa sababu kila bidhaa iwe au isiwe, kila bidhaa iwe ni AI au isiwe ni AI, iwe ni Web 2 au iwe ni Web 3, wanahitaji umakini wa watumiaji. Tunataka kuwahimiza watengenezaji wa AI kuunda application juu ya Pi ili tabaka la AI application kutoka siku ya kwanza liwe kwenye blockchain yetu. Sawa. Kwa hiyo kwa hotuba ya Chengdiao ilikuwa na mambo mengi, mimi niishie hapa, akiwa anamaanisha dunia inapoelekea inaelekea kwenye AI, dunia inapoenda inaangukia kwenye AI, crypto zinapoenda zitaangukia kwenye AI. Wao wamejipangaje? Wamejipanga kuipokea dunia, wamejipanga kuilisha dunia wao kama wa kwanza. Watailishaje dunia? Tuje kwenye dashboard. Katika voice note ya tatu utaelewa sasa hotuba ya Chengdiao Fan kwa nini ni tafsiri na ilimaanisha nini.